Pwani.
Serikali imesema itahakikisha inaweka ukomo wa muda wa fidia kwa wananchi ambao mali zao zinathaminiwa ili kuwaondolea kero inayotokana na ucheleweshaji wa fidia hizo.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amesema hayo wakati akiwasilisha muswada wa sheria ya uthamini na usajili wa wathamini na ya mwaka 2016 na kusema sheria hii itapunguza kwa kiasi kikubwa migogoro ya fidia ambayo imekuwa kero kwa wananchi. Tuungane na Dorini Mlai kwa taarifa kamili.
Muswada wa pili kuwasilishwa katika mkutano wa 4 wa bunge la 11 ambao ni muswada wa sheria ya uthamini na usajili wa wathamini ya mwaka 2016. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi anatoa manufaa ya muswada huu ikiwemo ulipaji wa fidia kwa wakati.
Sheria hii, waheshimiwa wabunge, mkikubali kuitunga, itawaondoa kwenye mateso wananchi wanaothaminiwa mali zao na kuchelewa kulipwa fidia kwa kuweka ukomo wa muda ambao fidia lazima ilipwe na kuwadhibiti wawekezaji wote kulipa fidia kwa wakati. Hii itapunguza kwa kiasi kikubwa migogoro ya fidia ambayo imekuwa ikiletwa kero kubwa kwa wananchi ambao ardhi yao imekuwa ikichukuliwa kwa ahadi ya kulipwa fidia na hailipwi kwa wakati.
Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii, Mhandisi Atashasta Nditiye ameshauri umakini wa usimamizi wa bodi ya usajili wa thamini, huku msemaji wa kambi ya upinzani Wilfred Lwakatare akisema mswada huu utapunguza changamoto katika sekta ya ardhi na nyumba.
Pamoja na usimamizi wa sheria hii, kamati inashauri kuwa bodi ya usajili wa wathamini inayopendekezwa kuundwa ni vyema isimamiwe ipasavyo kwa lengo la kupata wathamini wenye sifa na vigezo katika kada ya uthamini kwa lengo la kuinua na kukuza taaluma ya uthamini hapa nchini.
Rai ya kamati rasmi ya upinzani kwa serikali ni kufanya marekebisho ya sheria nyingine zilizokuwa zinatoa mwongozo wa uthamini ili kuzioanisha na sheria hii ili kutoleta mkanganyiko katika utekelezaji wa sheria inayopendekezwa.
Wabunge nao wakapata fursa ya kuchangia mswada.
Ni zaidi ya miaka 10 mpaka leo hii anatafutwa mtu wa kulipa fidia hapatikani. Halmashauri wanaulizwa wanasema fidia ile imekuwa ni kiwango kikubwa zaidi ya bilioni 1, hawana uwezo.
Kwanza utaona kabisa kwamba ili kuweza kutoa ile riski iliyokuwepo kwenye rasilimali, kwenye asset zetu, kwamba kulikuwa na saa nyingine kuna overvaluation wakati labda rasilimali au mali za serikali zikinunuliwa, na labda saa nyingine kulikuwa kuna undervaluation wakati mali za serikali zikiuzwa.
Na haya mambo kwa Dar es Salaam yamekuwa makubwa kwa sababu kumejitokeza wathamini wengi sana ambao wameenda wanachukua ardhi, analipwa mtu milioni 1 anaenda kutengeneza milioni 100 bila hata huruma.
Mswada huu ni mwendelezo wa utekelezaji wa Sera ya Taifa ya Ardhi ya mwaka 1995 inayotambua matumizi ya ardhi katika miamala yote ya ardhi. Dorini Mlai, TBC, Bungeni Dodoma.